Serikali jamani, tuwaomba, ile sehemu inaua watu, sio mara moja, sio mara mbili, na ile sehemu watu ndio wanapotafuta riziki zao, vijana ndio wanapooshea pikipiki pale. Vijana, hebu tufanye mpango wote ile sehemu isifanye mauaji. Tuwaomba serikali.
Serikali pale cha kufanya ile eneo, sababu ni eneo hatarishi, yani kwamba ni kuzuia tu kufanyike pale shughuli aina yoyote, watu si asioshe vyombo, asichote maji, yani pale ni sehemu hatarishi. Kwanza kuna mamba, sio kama ambao watu hamna moyo, kuna mamba, umeona, yani kwamba serikali ipige marufuku eneo lile, raia wasifanye biashara yoyote.
Tunaomba serikali tusaidie kupatikana kwa ulinzi kwa uzio wa eneo hili kulingana na ajali iliyotokea, maana si mara moja.
Sababu kwamba sisi vijana kutupeleka pale kwamba yani twaenda kama kuosha pikipiki, yani kwamba tunaosha pikipiki kama vile inapofika kwamba ni ahadi yako, Mungu anakuchukua sehemu yoyote.
Siana kwa sababu pale ni maji ambayo mengi yanayopita pale, kuona kwa vijana wengi pale wa Amboni wanaenda pale, pikipiki zao wanakuwa wanaenda kuziosha pale, ndio maana kwa hiyo inakuwa ni vishawishi, watu wanaoga wanaambiana, wanaenda pale, wanaenda kuosha pikipiki, kuosha mtendo kama hivyo, kunatokea matatizo kama hayo.